Ngoja nisome maneno ya Bwana katika kitabu kizuri sana cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu sura yake ya 9. Naye alipoingia Yeriko akapita katikati yao. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa, mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyo alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya wingi wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa anakuja kupitia njia ile. Naye Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, kamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipomwona walinung'unika wote, wakasema, ameingia kwa mtu mwenye dhambi. Inua mkono wako mmoja nikamshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu ali hai, niko mbele ya watoto wako. Umeniandaa kwa muda mrefu sana kwa ajili ya masaa haya. Kaseme na watoto wako viwango ambavyo watakuelewa zaidi ya vile nimekuelewa. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, sema amen. Nimesoma maneno mazuri sana, lakini kabla sijaingia kwenye maneno niliyosoma, nimshukuru mchungaji ambaye ametupa nafasi ya kufika kwenye mji huu. Mimi nimezaliwa Mbeya, huku kwenu ni mbali mwanangu, lakini mchungaji, Mungu akubariki kwa kutupa nafasi tuweze kuja kumhubiri Yesu hapa. Watu wa Nyakasanda, kama mnabarikiwa na nyie na mchungaji aliyetuleta hapa, hebu nisikie makofi ya shangwe kwa Yesu aliye hai. Lakini pamoja na hayo, nisipomshukuru kiongozi wangu au mkurugenzi wetu wa Puregospel Campaign, Yohana Simtenda, uishi milele. Mungu akubariki, na ninaamini Bwana hatakusahau, maana sisi wengine injili ndio imetupa maisha. Sisi wengine tulikuwa ni wasera choka mbaya. Unaweza ukaziona suti ukajua wa jamaa walizaliwa kanisani. Mwanangu, hatukuzaliwa kanisani mwanangu, tulizaliwa kitatu. Watoto choka mbaya. Bata ikipita vibaya tunabeba. Jogoo akipita vibaya tunaondoka naye. Sufuria ikipita vibaya tunaondoka nayo tukacheze kamari. Lakini leo tunavaa suti utafikiri tumekuja kugombea ubunge. Ni kwa sababu ya mwanaume mmoja. Sijajua kama watu wa Nyakasanda mnamjua mwanaume mmoja. Anaitwa nani? Naomba unitajie jina. Anaitwa Yesu. Yeye peke yake anaweza kabadilisha vilivyotupwa. Anaitwa Kristo. Kama kuna mama wa Muha hapa, hebu ashangilie jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Injili hii ndio imetupa maisha. Leo tuna afya, utafikiri hatujawahi kuumwa kaswende. Injili hii, ya. Shangilia jina la Yesu aliye hai. Leo tunaonekana watu wa gharama, tunaonekana watu wa sifa kwa sababu ya injili ya Yesu Kristo. Ninamtukuza Yesu kwa ajili ya injili. Kama kuna kitu napenda basi ni injili ya Yesu. Kama kuna maisha basi ni ya Yesu aliye hai. Kama kuna mlango ni mlango wa mbinguni. Niingie mbinguni hata kama nitakuwa na mguu mmoja, niingie kwa Jehova. Sijui kama dadangu unanielewa. Ni heri ukose ipsi duniani lakini uende kwa Jehova. Ukose sura duniani lakini uende kwa Jehova. Ukose mume duniani lakini uende kwa Jehova. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Kama kuna kitu naheshimu ni injili ya Yesu. Hapo unitoi hapo. Hata ukininyima chakula sawa, mimi nitakula chakula cha uzima wa milele wa injili ya Yesu. Nyang'anya vyote, niachie injili ya Yesu. Injili ya Yesu imeniponya na mauti. Ayayaya. Ndio maana mtoto wa Kinyakyusa anahubiri kwa raha zangu. Injili ya Yesu imeniponya na mauti. Ayayayaya. Watu wa Kigoma mnanielewa.
Nasema injili ya Yesu imeniponya na mauti.
Na wengine mnadharau,
Unasema waliohubiri wa warokore hao ni wajinga wajinga, waliookoka hao ni mafara mafara. Mwanangu mimi sio fara. Wafara wangapi umekutana nao njiani wako kama mimi mwanangu? Mimi ni msera nganju nganju, lakini nilikutana na mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo. Yeye peke yake akiingia maisha yanabadilika, akiingia uchawi unatoka, akiingia uzima unaingia, akiingia afya inaingia. Acha afya ikaingie leo kwa jina la Yesu. Hata kama aliyekuroga amekufa, utatoka hapa una afya ya Yesu. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Mbarikiwe mliotukaribisha tulete injili ya Yesu. Wale mliohisi watapotea, hawatapotea, watarejeshwa upya. Wale mliohisi watakanyagwa, hawatakanyagwa, watarejeshwa upya. Glory to Jesus.
Injili hii imeponya maisha yangu. Nakumbuka siku moja nikiwa na rafiki yangu anaitwa John. Ndio maana nalipenda sana jina la John. Rafiki yangu mmoja, mtoto wangu wa kitaa, tulikuwa tunapiga naye ganja. Mwanangu, mnapiga ganja mpaka mnaona macho hayaoni. Yaani mnatembea mbele mnaona tambalale, lakini nyinyi mnaona mashimo. Yaani mkitembea kama mnatumbukia hivi.
Ay, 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 ay. Yaani mmepiga bangi ya Sumbawanga mpaka macho yamebanguka. Lakini leo tulivyovaa utafikiri tumezaliwa na malaika, kwa sababu injili ya Yesu. Wangapi wananielewa hapa? Shangilia jina lenye power.
Niko na mwanangu, namwambia mwanangu kesho disco, kesho disco mwanangu, tunaendaje? Hatuna hela. Tunaendaje disco? Lazima tuingie disco tukaimbe mwanangu. Wa mama psabule, wa mama genele, oh my daughter, my daughter, my daughter, my daughter, saleko. Tunaendaje disco? Tunaendaje? Hatuna hela.
Tumeliwa kwenye kamari hela zote. Tunaendaje disco? Nikamwambia mwanangu tutaamka usiku. Tutaamka usiku, kuna nyumba, kuna kitu tutaenda kuiba. Tutaamka usiku. Akaniambia saa ngapi? Nikamwambia nitakushtua. Nakushtua mwanangu, mida yetu ile ile. Lakini ukituangalia sasa utafikiri hatujawahi iba. Achana na Yesu mwanangu. Kataa pombe usikatae Yesu. Kataa umaraya usikatae Yesu. Kataa uchawi usikatae Yesu. Kataa laana usikatae Yesu. Wa Kigoma mnanielewa? Shangilia jina lenye power la Yesu.
Usiku wa manane nikamshtua mwanangu. Twende. Twende. Tukafika kwenye nyumba moja hivi, kwa nje ina ukuta, kwa nje mfupi, lakini kwa ndani
ni mrefu.
Nikamwambia mwanangu, wewe tulia hapa. Nashuka mimi naruka.
Wewe tulia hapa. Subiri nipande. Nikashika ukuta nikapanda.
Na kwa sababu mimi mwenyewe mtu wa nondo, si unanicheki ni mtu wa nondo mwanangu. Yaani ukija vibaya unakaa mtu wa nondo haswa. Haleluya. Nyie si mnasema warokole mafara, mimi sio fara mwanangu. Yaani mtoto wa kitaa. Ukija na panga na kuja na panga, ukija na kisu na kuja na kisu, ukija na bisibisi na chomoa. Ukija mkono tunakesha mwanangu hapa.
Lakini yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Yeye peke yake anaweza akabadilisha, akageuza vilivyoachwa, akavibenua. Hapa mnanielewa hapa? Hapa mnanielewa hapa? Pale nyuma mnanielewa? Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai.
Nikapanda kwenye ukuta,
nikasimama juu ya ukuta, pap, nikasimama, nikaangalia chini, nikaona rungu kule chini ni kurefu, lakini aliyetufundisha kuiba alisema mkienda kuiba lazima muibe. Mkikosa mayai beba hata vifaranga, mkikosa nguo iba hata sufuria iliyorowekwa ya ugali, maana mkiiba ndio roho ya kuiba inakaa ndani yenu.
Sijui kama unanielewa John. Yaani tukienda kuiba tukikuta milango imefungwa, lakini nje wameacha tambara la deki,
tuibe hata tambara la deki ili roho ya kuiba iendelee kukaa.
Nimesimama pale juu, naangalia chini ni kurefu,
nikajiachia mzima mzima toka juu nikashuka mpaka chini, nikashuka kwa kishindo. Kile kishindo kikawaamsha waliolala.
Kabla sijawaza nibebe nilichotumwa kubeba, nikasikia milango inafunguliwa. Nikasikia milango komeo zinalia kwacha kwacha. Naangalia kwa kutokea geti ni kubwa
na limefungwa kwa ndani mwanangu. Nilikojoa mwanangu, maana sielewi wapi kwa kutokea. Ndio maana napohubiri injili ya Yesu siangalii sura ya mtu. Ninahubiri Yesu kama Yesu, maana najua yeye peke yake anajua alikonitoa. Acha jioni ya leo Yesu akawatoe watu hapa. Haujanielewa, nasema acha Yesu akawatoe watu hapa, na wakitoka watatoka. Nasema Yesu akikutoa utatoka. Yesu akikuchomoa utachomoka. Uchumi wako utachomoka, ndoa yako itachomoka, biashara yako itachomoka. Shangilia jina la Yesu aliye hai. Utatoka na utachomoka, utatoka na utafanikiwa. Sijui kama kuna mama anaweza piga kigeregere hapa, nisikie kama niko Mbeya hivi. Shangilia jina lenye power la Yesu.
Nikaangalia kushoto na kulia, nikaliona banda la bata. Nikaingia mwanaume mzima mzima
kwenye mavi ya bata. Nimejificha kwenye banda la bata. Ashukuriwe Mungu, bata hawana kelele. Ningeingia kwenye nguruwe ningenyoka. Bata wananishangaa tu, wananishangaa. Nimeroa tayari, nimekojoa. Mwenye nyumba amefungua mlango, anamulika, anamwambia mtoto wake kuna mtu ameingia. Mtoto anasema hamna mtu aliyeingia. Yeye anasema kuna mtu nimesikia ameingia. Nilikuwa sijui maombi, maana sitoki kwenye Ukristo, sielewi sala, maana baba yangu hakuwa muumini wa chochote. Maana tukihubiri hivi mnahisi kama ni Wakristo. Mimi sio Mkristo mwanangu, wala sio imani yoyote. Baba yangu alikuwa na wake watatu. Nyumbani sijawahi ona Biblia wala kitabu cha tenzi, sijawahi ona nyumbani. Kwa nilikuwa mpagani tu, sielewi kwenye chungu cha bata nisemeje kwenye hicho chumba. Ninalia machozi na mkojo umetoka, nimeroa mavi mwili mzima. Lakini leo Yesu aliye hai anaweza akaokota vilivyoachwa, vinaweza vikachomoka. Yesu Kristo yeye peke yake anaweza akachomoa vilivyoachwa vikabarikiwa. Wangapi jioni ya leo wanasema, Pastor, tuko tayari kupokea Yesu, tuko tayari kupokea Bwana, tuko tayari kumwona Kristo. Wangapi jioni ya leo wanasema wako hapa wanataka Kristo? Nikikupa pilau unaweza ukaharisha, haitakusaidia. Nikikupa pombe inaweza kukupeleka kwenye umaraya, haitakusaidia. Acha nikupe Yesu. Ayayaya, aingie kwenye maisha yako, abadilishe maisha yako. Sijui kama unanielewa. Maandiko niliyosoma yanamwonyesha Zakayo alikuwa na hela, lakini alikuwa na Yesu. Alikuwa na pesa, lakini Yesu hayupo. Akasema pamoja na hela nilizo nazo, nataka nimuone, nataka nimuone Yesu. Nina mali ndio, lakini bila Yesu hakuna chochote. Nina shepu ndio, lakini bila Yesu hakuna chochote. Nina kitambi, nina hipsi zimetuna utafikiri mabamia. Bila Yesu si chochote. Ninataka, ninataka, ayayaya, ninataka nimuone Yesu, ninataka nimuone Yesu, yeye peke yake nataka nimuone. Achana na elimu yangu, nataka nimuone Yesu. Unaweza ukawa na elimu, kama Yesu hayupo nipatapotea. Unaweza ukawa na afya, kama Yesu hayupo nipatapotea. Acha Yesu aingie kwenye maisha yako. Wangapi wanasema watapokea Yesu leo? Pokea neema Ya Yesu kwenye maisha yako. Utoke hapa umebadilika, utoke hapa umegeuka, utoke hapa umenyanyuka. Zakayo akasema, nataka nimuone Yesu, nimuone Yesu peke yake. Angalia Yesu alivyo mwema, anafika kwenye mti, anamwambia Zakayo, shuka,
Anamwambia Zakayo, shuka, shuka, leo
nataka kuingia nyumbani mwako.
Hapo ndio nataka nihubiri hapo. Watu wakanungunika,
Watu wakanungunika, wakasema anaingia kwa mtu mwenye dhambi. Wakasema anawezaje kuingia kwa mtu mwenye dhambi? Maana wengi wanafikiri Yesu anatafuta watakatifu. Yesu hatafuti watakatifu. Yesu anatafuta watu walioharibika, ndio Yesu anawatafuta. Yesu hatafuti wachungaji. Yesu hana shida na wachungaji. Yesu anatafuta wasera nondo waliolaaniwa wakaraanika, ndio ambao Yesu anawatafuta.